Okay, basi Mr. Mesha, moja kwa moja ya somo letu hapa tulifanye chapuchapu hapa. Bana, application niliyokutumia kwa sasa nilivyokutumia imekuja na jina hili hapa Banderebo. Hii hapa. Sasa ukitaka kuifungua ni hivi. Cha kwanza kuomba ufungue data. Ngoja tuifungue kwanza kwa namna hii hapa. Tuisubiri, utaifungua kihivi kama umeshamaliza kuinstall. Cha kufanya ingia hapa kwenye herufi ya Google. Bonyeza mara moja hivi. Huku data iko hewani sasa. Umeshawasha data hapo. Hapa zimekuja email zangu sasa, na wewe kutokana na simu yako ilivyo itakuletea email. Ngoja mimi nifungue data hapa. Nikifungua data hivi basi nabofya kwenye email yoyote, kwa sababu mimi na email tatu, nabofya hata kwenye email hii hapa ya kwanza hapa. Ndio tunaifungua hii application sasa. Naisubiri hapa iweze kufunguka sasa moja kwa moja hapa. Kwanza nenda hapa kwenye kitufe cha jumlisha hapa katikati hapa hivi. Unabofya mara moja hapo. Kwa sasa naweza nikafunga data huku naendelea na masuala mengine. Ngoja nifunge data kwanza, kwa sababu data inatumika tu kuifungua hii app, lakini sio data kwamba inasaidia na kurekodi, ni kuifungua tu application. Sasa moja kwa moja utaingia hapa kwenye voice aka audio hapa juu hivi. Hapa tunaenda kufungua moja kwa moja sasa na namna ya kurekodi sasa. Tunaisubiria moja kwa moja. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuletea hello, unabonyeza hapa juu hello. Tuendelee sasa. Ikikaa kihivi basi nenda hapa kwenye X hapa juu, bonyeza hivi. Ukibonyeza hapo moja kwa moja tunatafuta beat. Beat tunaitafutia kwa hapa. Angalia hapa. Baada ya pale unaingia hapa chini impact file hapa chini kushoto kwenye simu yako hapa hivi. Baada ya pale tuna search beat. Ngoja mimi ni search jina la beat jinsi litakavyokuwa hapa, najua kwa hapo nafahamu. Sasa nitafuta beat yoyote hapa. Ngoja ni test hii hapa beat. Ina impact hiyo beat. Itabidi unielewe hivyo hivyo kwa sababu niko speed sana, niko haraka haraka hapa. Tunasubiri na load beat sasa. Haya, ngoja tu play beat tusikilize. Yes, hiyo ndo beat. Sasa tunataka tuanze kurekodi. Hebu tazama hapa. Kwenye beat kuna rangi ya blue kama kitu hichi hapa. Lakini hapa juu, angalia hapa juu kuna rangi nyekundu. Sasa ikiwa hapa hivi, hebu tazama, ikiwa hapa hivi ukianza kurekodi, maana yake beat inaanza kujifuta yenyewe. Lakini natakiwa kidole chako kibonyeze hapa, hebu tazama hapa hivi. Ndipo uanze kurekodi sasa. Kwa mfano tuanze sasa kurekodi. Unaona? Ngoja turudi hapa hapa. Sasa kitu kingine nisisahau kwanza maisha. Hebu bonyeza hapa kwenye setting hapa juu. Angalia kwenye setting hapa hivi. Alafu hii volume metron volume iongeze mpaka 100%. Hii inarekodi sauti ya juu. Alafu tena ukirudi kule kule ambapo ni pa kurekodia, bonyeza hapa hapa hivi. Haya. Hakikisha kila unapoanza kurekodi isikae hapa kwenye beat. Nataka ikae hapa kwenye verse hapa, kwenye vocal hapa hivi. Isikae hivi, natakiwa ikae hapa ili beat isifutwe. Anza kurekodi sasa. Tunaanza kuimba sasa. Ayo, ayo nakupenda. Ayo nakupenda. Ayo nakupenda. Nimewakumbuka rafiki zangu. Unasikia Mesha? Hapo nilikuwa na test kuimba sasa. Hebu tu play sasa tusikilize wimbo nilio rekodi. Ayo, ayo nakupenda. Ukisikiliza hapa kama vile beat, maana kama vile beat sijaenda nayo wakati, lakini wakati mimi naimba nilikuwa naenda nayo. Sasa kufanya tunaanza kuedit sasa kwanza. Bofya hapa kwenye FX hapa hivi. Baada ya pale njoo hapa chini hapa hapa, hebu tazama kwenye kidole hapa. Bonyeza tena. Alafu njoo hapa searching hapa hivi. Haya, hapa kwenye kuandika andika bright. Neno bright hili hapa hivi. Bonyeza hapa hivi. Alafu baada pale njoo hapa kwenye high for scope hapa hivi. Baada ya pale bonyeza juu kwenye simu yako kushoto huku. Kwenye X hapa. Rudi tena hapo hapo tu tena. Haya, baada ya pale njoo kwenye X hapa juu.
Haya, tusikilize sasa. Maana yake hapa nilikuwa naongeza volume.
Ayo, ayo,
Sasa maana yake tunataka vocal tuisogeze nyuma kidogo, maana yake vocal inachelewa kuimba. Unabofya kwenye vocal hapa hivi, njoo hapa kwenye vidoti vitatu hapa. Baada pale njoo shift, hii hapa shift, bonyeza hivi. Sasa unakiona kimstari hiki, ukitaka vocal iende mbele unapeleka, lakini mimi nataka vocal nirudishe nyuma, unabonyeza hapa hivi. Alafu tena unaenda ku play.
ayo,
Bado vocal inachelewa. Narudi tena pale, narudisha nyuma zaidi, alafu na play tena.
ayo,
Bado tena, hebu rudisha nyuma kwa sana kabisa hivi.
ayo, ayo,
Haya, at least, lakini tunataka tufanye kazi kwa umahiri zaidi kabisa. Ngoja turudishe tena nyuma zaidi. Turudishe tena.
ayo,
Bado tu. Aha, kitu kimoja maisha sasa. Kitu kimoja. Sasa hii hairudi nyuma, sasa hivi iko pale pale. Cha kufanya kama na wewe itafanya hivi, sogeza maeneo kama haya hapa. Njoo hapa, bonyeza kwenye vocal tu hapa. Njoo hapa katikati kwenye mtenganisho hapa hivi. Alafu njoo kushoto huku, unaona kama hapa. Alafu kirudi tena kushoto hapa. Kwenye rangi nyekundu hapa unafuta hii vocal hii. Alafu ndipo sasa unarudi kule kwenye kufanya kwenye kuongeza vocal irudi nyuma. Maana ilikuwa imejibana, ilikuwa hairudi. Usikize sasa.
ayo, ayo,
Unaona? Sasa baada ya pale tunaenda kuchuja vocal sasa. Hakikisha unapotaka kuchuja vocal, mstari inatakiwa kitu ambacho unachobofya ni hapa, angalia hapa hivi. Baada ya pale ikikuletea hivi, tunataka tukachuje sasa sauti ikae vizuri kabisa. Kuna auto pitch. Auto pitch ni hapa. Bonyeza hapa hivi. Alafu bofya hapa. Hakikisha 100% iko hapa juu. Play sasa.
ayo, ayo, nakupenda. Ayo, nakupenda.
Unaona? Moja kwa moja imefanyaje? Imekuwa auto pitch. Bonyeza kwenye X hapa. Play tena.
Ayo, ayo, nakupenda.
Moja kwa moja hapo inakuwa imefanyaje? Imekuwa imechuja. Sasa kitu cha ziada, unaweza ukakuta umechuja lakini kuna mawimbi kidogo. Sasa yale mawimbi unakuta kuna sehemu kama vile umekosea kuimba, bonyeza hapa. Hapa hivi. Export, hapa chini export hivi. Unaisubiria sasa hapo. Natakiwa uwe makini uweze kuelewa hili somo sasa. Maisha hapo. Watu isubirie. Haya. Imeongezeka volume hapa chini. Sasa wewe cha kufanya futa kwanza ya hapa juu, unaweza ukaifuta tu hii kwa sababu tunatafuta nini? Haya. Njoo tena kwenye effects hapa hivi. Tukatafuta tena auto pitch. Ni haina maana sana, auto pitch ni hii hapa hivi. Unabofya hivi. Hakikisha ina 100% hii. Alafu sasa ndo na play sasa tena. Ile vocal ya huku juu tumeshaifuta, si ndio? Play tena.
Ayo, ayo, nakupenda. Ayo, nakupenda. Ayo, nakupenda.
Maisha kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta hapa. Ndio maana hii vocal ya juu nimeitoa nikaja hii hapa. Ni kwa masuala ya auto pitch hapa hivi. Kwenye auto pitch. Kitu cha muhimu ni hapa kwenye auto pitch, auto pitch. Sasa kuna masuala ya hapa. Hapa kuna major. Ukifanya kosa tu hapa. Mfano kama mimi hapa hii sauti inafaa kwenye major D re au AB major. Ukikuta kama iko hapa itaimba vibaya, lakini kwa mimi iko hapa. Sasa hii inakurahisisha kwamba wewe kutokana na beat yako unatakiwa uimbie kwenye major gani.
Ndio maana nikatoka kwenye ile vocal ya pale juu. Oa mesha, ukitaka kusave sasa wimbo bonyeza hapa hapa, afu naingia save. Baada ya pale njoo hapa. Okay, ukitaka kusave wimbo uliomaliza kurekodi njoo hapa. Hapa hivi. Hapa sasa kuna mfano kama mimi hapa kuna baadhi ya nyimbo nilizoweza kusave. Sasa kwa mfano hapa utaangalia na time huwa inafikia hapa juu. Wimbo ambao umefanyaje, umesave. Baada ya pale njoo hapa hivi. Njoo download hapa hivi. Nenda hapa audio hapa. Sasa moja kwa moja hapa ikifanya tu kitu kama hiki, ukiingia kule kwenye file manager huku unakuta tayari wimbo wako tayari umesha save huku. Kama ukiplay hivi hapo utakuwa umeshamaliza kusave. Kwa matatizo mengine utanicheki mesha.